Kwaje huko safi kabisa bana, hii ni Shampuzy Media na hapa tuko ndani ya kienyeji, lakini pia tuko na Mizi pia TV. Tumekuja leo kwenye hii launch ya Sumilani band ambao wana launch, wana rebrand leo, lakini pia tumekuambia kuna baadhi ya wasanii wengi ambao wamekuja, kuna kina Manu Bayaz, kuna kina Tuva, kuna wengi kina Riki, wengi wamekuja. Nataka tusikie bana, tuko na meneja hapa atueleze bana, anasikiaje bana, D-Day imefika bro, inakuwaje?
Inakuwa poa, nashukuru.
Kwa mzima? Siku ndo hii imefika, siku ya ndovu kumla mwanawe.
Kabisa kabisa.
Wajisikiaje leo?
Mi najisikia poa, nasikia furaha, siku imefika, tukaribishe mashabiki na namna hiyo mashabiki wapate the flavor of Sumilani. Yeah.
Najua ni siku ambayo umeisubiria sana kwa hamu na gamu. Ni kitu gani kinakufurahisha tunapoanza sasa? Naona sasa ndio watu wanaanza kuingia. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha vile umeona watu wamekuja, tenda zimeanza? Kitu gani kinakufurahisha?
Kwanza mapokezi ya vile tumepokelewa hapa kienyeji, we had a good reception na pia wasanii wale ambao tulikuwa tumewaita wote pia wamefika, so ni kitu cha kufurahisha kuona kwamba wao wameona their pledges, wamefika, unaona, kwa sababu unaweza ita msanii mahali na aseme ah, hao wanaanza, naelewa, na sikuje. So kitu kinanifurahisha ni reception ile tumepata, na pia wale wasanii ambao ni wasanii tajika wao wamekuwa kwa hii game na sisi ndio tunatafuta space kwa hii game, but they've honored their pledge na wamefika. Kama vile umesema, kuna wasanii zaidi na zaidi kama kina Ricky Melody wako hapa, unaona, just to show some love, yeah.
Yes, swali langu la mwisho kabla tujaenda kwa Mizi. Nimeona Manu pia amekuja pia na nakumbuka ulikuwa umetuelezea pia alikuwa ametuambia pia alikuwa kwenye Sumilani na ameonyesha respect kubwa sana na furaha kubwa sana. Na ndio maana amekuja pia mapema kwenye performance hii ya leo.
Yeah.
Labda leo watu wanatarajia nini pia kwa Sumilani Band? Wanatarajia nini kwa sababu ndio ni uzinduzi upya rasmi. Labda mashabiki wanatarajia nini kutoka kwenu, kutoka kwako na wasanii wako?
Yeah, kwanza tuko na ngoma mbili kama Sumilani ambazo tumeachilia, na hizo ngoma mbili our own flavor tunawasikizisha wasikilizaji wetu na mafanzi wetu leo kwa mara ya kwanza. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kama vile umesema, Manu Bayaz alizaliwa Sumilani. Na kama nilivyosema, ilifika mahali mtoto amekuwa anataka kupanua his wings na afly and you cannot, huwezi fungia mtu, unaelewa, huwezi fungia mtu, na hiyo ndio ilipelekea Sumilani kidogo ikarudi chini, but chini ya uongozi mpya wangu nimekuja nataka kurudisha the same flavor ilikuwa pale mahali Manu Bayaz alikuwa. Yeah.
Kabisa. Ziko bandi nyingi za mziki wa bango katika hapa mkoani Pwani, lakini wewe kama manager ukadecide kwamba you want to manage Sumilani Band.
Yes. Yes. Yes.
Why did you decide that?
Yeah, because I was a fan of Sumilani first, long before hata niseme nitawahi kuja kutaka kumanage Sumilani. So I was a fan of Sumilani and then vile ilikufa nikasema why not venture, invest and manage something that I was a fan of. Yeah. So I was a fan na nikaamua yes, let me venture and push forward Sumilani. Yeah.
Mpango mzima wa hii launch ni mpango ambao umekumbatiwa na watu wengi sana. Unahisi kwamba kuna mwamko mpya sasa kutoka kwa Sumilani Band?
Yes. Kuna mwamko mpya. Tuko na kijana anaitwa Kafriend. So Kafriend amekuja na style yake. Mimi sio mwimbaji, so sijui kama yeye anahitaji style yake, but amekuja na style yake. Na natumai mashabiki wataupokea na watausikiza na waupende. Yeah.
So, yes.
Kwa sababu yeye mwenyewe anajiita Nzele Boy. So nafikiri ameweka ile flavor na taste ya kipwani. Yeah. Yes.
So katika Sumilani Band so umedecide ku venture kwa mziki wa bango pekee, kama mna mpango labda kuchanganya katika miziki mingine ama ni vipi?
Kwa sasa tumeventure kwa bango. In the near future tutaona kama tutaventure kwa miziki mingine, but kwa sahihi mtu kwanza anauma mahali anaweza. Unajua huwezi kuwa unaanza na umetamani kukuwa na kila kitu ukianza. So kwa sasa tuko kwa bango fully, kisha tutaona kule mbele, na kama haiwezekani, mafanzi wetu wamesema wanapenda bango, sisi hatuwezi wapatia kitu hawataki, tutastick na bango.
Ndio.
Yes.
Nilipokuwa nafanya mahojiano na Kafriend akasema kwamba anafurahia sana kuchaguliwa kwa lead singer pale katika Sumilani Band. Jambo moja ambalo utapata kwamba wamiliki wa band ama managers wa band wanapoanzisha band huwa wanatafuta wale wasanii ambao tayari wako na tajriba katika game, lakini wewe ukafanya tofauti, the opposite, ukachukua an artist ambaye anachipuka, ukaamua kumweka lead singer pale katika band. Mbona ukaamua hivyo?
Yes. Yeah, kwa sababu in business lazima uzae lile wazo kisha uje ulifund, uanze kama vile tunaanza leo na uendelee mpaka ufike mbali. Ukitafuta mwanamuziki ambaye amebobea, itakuwa mwanzo uko na kasi, lakini hamwezi fika mbali na yeye kwa sababu yeye tayari alikuwa na jina. So nikaamua acha nichukue kijana nimpatie hiyo nafasi, tuanze pamoja, tukiwa chini wote pamoja. Malengo yetu ni kwamba tunatafuta mahali ambapo wale wengine wako. So sikuona ni vyema nitafute mwanamuziki ambaye ako na tajriba na jina kwa mziki wa bango. Mimi nilitaka nianze tu kutoka chini na niende juu.
Ndio.
Yeah.
Shampuzy, labda kuna swali lingine?
Okay, saizi tunaona vile umejibu swali ukasema kwamba umetafuta watu ambao unaweza kuwa nao. Labda wewe katika kutafuta pia timu yako ya Sumilani unatumia vigezo gani labda in case pia kuna baadhi, of course lazima utahitaji bandi pia kuipanua zaidi.
Yes.
Unaangalia vigezo gani, qualities gani ambao unaangalia ili bandi yako itengeze imara, na pia kama in case unataka kuongeza mtu?
Yeah, kigezo changu cha kwanza, heshima. Heshima, unajua unaweza kuwa msanii, unaimba vizuri lakini huna heshima. So kigezo changu cha kwanza ambayo ndio imekuwa nguzo ya kuchagua wanamuziki wangu ni heshima. Heshima, mtu kama anaweza kuheshimu kazi yake, aheshimu wale ambao wanafanya kazi nao, hiyo inakuwa ni base ya yeye kwenda mbali. Alafu kigezo cha pili ni kujituma. Kama mtu hajitumi, then sioni kama atawahi fika mbali. So kigezo cha pili ambacho niliangalia ni mwanamuziki kujitolea na kujituma. Unaona? Kigezo cha tatu ambacho nilikuja pia nikakiweka pale ni msanii awe ako willing kuanza kutoka chini. Kwa sababu sahii sisi ndio tuna launch leo. Siwezi nikapromise msanii kwamba tukishaenda show kuna hii kubwa nitakupatia. Unaona? Sisi sote tunaanza, mimi ni manager wenu, vyombo ndio hizi na nyinyi ndio wasanii, tuanze kutoka chini. So hivyo vigezo vitatu ndio ilikuwa nguzo ya kuchagua wasanii ambao niko nao. Now in future, kama ningehitaji wasanii zaidi, hivi hivi vigezo ndio nitakavyotumia. Naelewa? Wakuje na wa integrate na wale wako pale. Heshima idumu, kujitolea na kukubali kwamba we have a goal, tunaenda kwa hiyo hayo malengo na tutafika, lakini ni pole pole, si mbio. Yeah.
Okay. Swali la kizushi.
Yes.
Wewe ni meneja wa Sumilani na kwa sasa hivi umewanunulia vyombo vyote, vitu ambavyo hawakuwa navyo.
Yes.
Kama shingapi ile mahesabu ya zile vyombo nini na nini na nini na nini zote?
Sio chini ya milioni 1. Sio chini ya milioni 1. Yeah, kwa sababu mziki niko nao hapa si mziki kidogo. Na sio kwamba najaribu hapana. Si chini ya milioni 1. Niko na mziki wa kutosha.
Okay, labda mashabiki na pia na timu ambao timu yako akina Kafriend na wale wengine pia, labda wewe kama meneja, labda ni kitu gani ambao unawaahidi na pia ushauri unawapatia ushauri upi?
Kwanza tuanze na ushauri. Ushauri ni kwamba wajitume. Waweke heshima mbele, wajitume, na ahadi ni kwamba mimi as their manager niko hapa, nimejitolea. Hii shughuli hata ningewaachilia wafanye, lakini mimi kama manager niko hapa, nitakesha na wao hapa, na mimi siimbi, nitakesha na wao hapa, na shughuli ingine na ingine na ingine nitakuwa nao sako kwa bako. So in terms of support, Financially, in terms of resources, moral support, I'll be there to push them forward. Yeah.
Okay. Nadhani ni fresh, nadhani niko sawa, labda niite Manu, acha tuine Manu. Manu, kidogo karibu. Najua naona ulikuwa na video call hapo nyumbani ama ni wapi? Au unaona kuna video call, labda inaweza kuwa ni Rigathi Gachagua. Ama ni nani? Uko live?
Alikuwa anaingia live TikTok.
Okay.
Yep.
Mwanzo tumepiga story na wewe na tumepiga story nyote pamoja na tumesikia historia yenu. Nyinyi ni watu ambao mmeanza na kitambo sana. Mwanzo nataka nianze na wewe kitu kimoja. Nataka umpe maua Manu na Manu akupe maua yake. Mpe neno. Ni kitu gani ambao unapendea na Manu Bayaz?
Manu alianza mziki akiimba Nzele. Yes, akiimba Nzele. Ilikuwa bango in form of Nzele. That was a new touch. Na ameshikilia. Kwa hiyo mimi Manu namvulia kofia. Yes.
Okay.
And then kwa kigezo cha pili, Manu ako na heshima. Okay, sijui kama amedharau mtu mwingine, hiyo sijui. Lakini kwangu mimi Manu ako na heshima na heshima ya kazi. That is a second thing yenye Manu namvulia kofia. Yeah.
Okay, baya. Of course kitu kizuri lazima kina baya kidogo, tupe. Sidanganye.
Ubaya wa Manu?
Ehe.
Ah, sio wenye najua. Sijui ubaya wake. Labda tukiendelea maybe atanionyesha, lakini kwa sasa hajanionyesha.
Lakini kwa muda mrefu umekaa haujaona.
Asijaona.
Kwa tuseme hamna. Labda hatujui. Manu, mwanzo karibu sana na tunafurahia sana pia. Tumepiga story pia na ametuambia pia labda vile imekuja pia kusupport. Na amekuja pia mapema, ameanza kwenda live labda kuonyesha pia upendo. Pia wewe tunataka umpatie maua na utupatie pia baya lake.
Okay, mimi nashukuru kwanza kwa management ya Sumilani Band ambayo nafikiri ni mhusika mkuu ama ndio manager wa Sumilani Band, kwa sababu wakati alipanga event hii, sijui, lakini nahisi nilikuwa mtu wa kwanza kushare idea na mimi tukapanga pamoja. Yeye alikuwa amepeleka mwezi wa 11, akamwambia huko ni mbali, unajua tukiingia mwezi wa 11 tumeanza msimu wa maharusi, so mambo ni mengi. Nikasema kwa sababu ni launching na once ukilaunch kazi zinaanza immediately, so ukingoja mpaka ukilaunch mwezi wa 11, that means watu hawaja, unajua ukisha launch umejitangaza kwa watu kwamba wewe ni nani na unafanya nini. So immediately after launching tunatarajia kazi ianze kuingia. So utakuwa na muda hapa miezi 2 hapa ya tunaingia kwamba watu wanajua Sumilani ni nini, ili launchiwa rasmi na ni kitu ambacho kinafanya kazi. So na appreciate sana kwa kupata nafasi hii, ikiwa mimi ni mtoto wa Sumilani kwanza, nimezaliwa pale. Nimefanya na Sumilani kazi kwa mwaka mmoja hivi kama sijakosea, na ilikuwa experience nzuri, nikatoka kwa uzuri, nikafungua Msenangu Band. Watu wengi wanauliza mbona unasema ulizaliwa Msenangu Band, ulizaliwa Sumilani Band, lakini Sumilani Band inalaunchiwa sasa hivi. Sasa mtoto ni yupi na mzazi ni yupi? Watu wajue kwamba Sumilani, wakati nilitoka Sumilani haikuwa na management. Sasa hiyo walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wapo, lakini hawajachangamka vizuri. So sasa hivi wamepata management ambao naona sasa hivi wanafanya kazi ambayo zinaonekana. Nimeona wakipiga ma events sasa hivi, nafikiri program ya December wako na calls already, naelewa. So Sumilani haija si kitu kipya, ni band ambayo ilianza kitambo, naona kitambo sana, lakini sasa hivi wana relaunch, ina launchiwa upya kwa sababu iko under new management, na nafikiri sasa wameji-equip. Sound tunatumia hapo sasa hivi si yangu, ni yao wenyewe, naelewa. So mimi kwanza na appreciate sana mzee kwa kunipatia hii opportunity, na nahisi kwamba hili ni jambo langu. Hata vile nilikuwa nikisukuma nasukuma kama ni jambo langu, sikuchukulia kama mimi nimepewa kazi sasa nafanya tu kwa sababu, na nilikuwa nafanya kama ni jambo langu, kwa sababu akifeli yeye nimefeli mimi, naelewa, na sikutaka kumfeli kwa njia yoyote ile. So I really appreciate. Yep.
Okay. Mimi nadhani sina swali lingine kwenu, lakini kuwatakia tu show njema na kila laheri na yeah. Nyinyi inspiration sana kwa wasanii wengi sana na kwa vijana wengi sana ambao wanafanya ambao wanapambana. So mzidi kuwa inspiration, tunawapatia maua bado wangali mko hai.
Asante sana, shukrani.
Asante sana.
Barikiwe, show njema.
Sawa.
Asante.